Ebana, sakata la Feisal Salum Fei Toto na klabu ya soka la Young Africans limemwibua kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai, na amewashauri wachezaji wa Kitanzania kuwa na wasimamizi ambao watasimamia mambo yao ikiwemo swala la mikataba na zaidi na zaidi, ili kuweza kuondoa msigano ama mgongano ambao umekuwepo katika siku za hivi karibuni, kuwahusisha wadau pamoja na wanaowasimamia viongozi wa vilabu na watu mbalimbali. Zaidi Ali Mayai Tembele anazungumza pia usiku huu kupitia Sports Unlimited hapa UFR.
Kwanza ambacho serikali inasimamia ni kuhakikisha yani compliance, kwa sababu shirikisho kama ilivyo mashirikisho ya mpira, shirikisho la riadha, shirikisho, vyama vyote, yani kikubwa ambacho serikali inasimamia ni kusimamia mikataba, ni kucomply na mikataba na taratibu ambazo mmekubaliana. Ndio sababu BMT, Baraza la Michezo Tanzania, liko pale ambapo vyama vyote vya michezo na mashirikisho yamejisajili pale. Moja kati ya usajili ni kupitishwa kwa katiba, kanuni na sheria ambazo wanazitumia. Kwa hiyo kikubwa kanuni, sheria na taratibu zikishapitishwa na BMT, of course ndio ni kanuni za kwenye football, FIFA regulations na nini. Kikubwa huwa ambacho serikali inasisitiza ni kucomply na kanuni, sheria na taratibu ambazo nyie wenyewe mmezipitisha. Ndio maana ya kuwepo. Na kwa bahati nzuri especially katika football huko, yani mfumo katika michezo yote, mifumo iliyopo ni mifumo wazi ambayo ni independent, ambayo inajiendesha, ambayo hata kwenye unasikia labda kuna kamati ya maadili, kuna kamati ya rufaa ya maadili, kuna kamati ya nidhamu, kuna kamati ya rufaa ya nidhamu, kuna kasi juu kabisa huko, yani kwenye mfumo wa kupata haki. Kwa hiyo kikubwa huwa ni kucomply, na serikali inasisitiza kucomply na kanuni, sheria na taratibu ambazo mmezipitisha. Kwa hiyo pale panapokuwa na hakuna compliance hapo, kwa kweli hapana. Utakuja kuona kwamba bado uelewa kwetu hapa bado ulikuwa ni wa kiwango cha chini, na ndio sababu matatizo kama hayo yanatokea. Kwa wenzetu tayari walikwisha tambua kwamba mchezo kama ilivyo tasnia nyingine, labda sanaa na utamaduni, ni vitu, ni product ambayo iko sokoni. Kwa hiyo wewe ukiwa mchezaji au ukiwa mwimbaji, ukiwa si mwanariadha, haujimanage wewe, anakumanage mtu kwa manufaa yake na manufaa yako. Yaani unatumia kipaji chako wewe, lakini wewe hauwezi ukawa na kipaji chako cha kuimba au cha kucheza alafu wewe ukajimanage. Ni it's very rare. Unaweza kusema ni asilimia 0.001. Lakini kwa wenzetu ambao tayari wameshaendelea, ndio sababu unakuta usione sijui vile kina Asamoah Gyan kina nani wamefanikiwa vile kuweza kule. Hata kuna mfano mmoja na alikuwa ni sio Asamoah Gyan, kuna mfano mmoja wa Nigeria ambaye yani ndio ilikuwa reference kwamba namna ambavyo inathibitisha kwamba yeye mchezaji huwa hajimanage, bali manager wake ndiye anayemanage. Unapomuona mchezaji kafanikiwa kiuchumi, usifikiri ni yeye ni kipaji chake tu, kazi yako ni kucheza mpira. Utacheza timu ipi anaamua manager wako. Utakwenda wapi ni manager anayeamua, kwa sababu manager yeye kwanza kufanikiwa kwako ni kufanikiwa kwake. Wewe kama unapata milioni 10, yeye anapata milioni 1. Kwa nini asipambane ili upate milioni 20, apate milioni 2, ili upate milioni 30, apate milioni 3? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinatoa taswira kwamba kwa wenzetu tunatakiwa, yani kwa dunia sasa hauwezi kukaa pembeni, lazima uende kuendana na mahitaji ya dunia. Kwa hiyo hata pia katika hilo ambalo umelizungumza, moja kati ya mapungufu ni kutokuwa na proper management, yani kwamba kwanza tuwe na manager ambao wachezaji especially wawe na viongozi ambao wanawasimamia. Kwa hiyo by the time wanakwenda kunegotiate au kukubaliana, tayari kila kitu kinakuwa kiko wazi, na hata modality ya kuweza kuisolve inakuwa iko wazi, ambayo kwa manager ni lazima mtu ambaye awe na experience, awe na uwezo, inaweza kana sio lazima awe nani, awe mwanasheria whatever. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinatoa mfano wa kule ambako tunatakiwa tuelekee, kwamba kuwa na mameneja ni kitu ambacho hakikwepeki, kwa sababu mameneja ndio watakuwa responsible kwenda kunegotiate na kufanya chochote kile kinachohusiana na masuala ya kipaji chako.
Sawa, mkurugenzi, wewe umecheza kwenye level kubwa, tuseme umecheza ligi yetu ya ndani, pia umecheza ligi ya nje, na ni kama mzazi tuseme kwa wachezaji wengi wa ligi kuu. Unaweza kuwa unakutana nao pia unawapa na ushauri kwa kiasi chake. Wewe kama mzazi umepewa fursa sasa, ukiachana na ukurugenzi ulionao, zungumza na Feisal Salum na Young Africans, zungumza naye wewe kama mzazi.
Sasa wote ni wadau, wote sisi ni wadau wa michezo. Kwa hiyo wote tunachotaka ni mafanikio, yani tunataka mafanikio in general. Kwa hiyo tunaomba tu masuala haya yamalizwe na pande zote mbili ziwe zimekubaliana, kwa sababu sisi ni wazazi, tunataka mafanikio ya wote.
Yaani panapokuwa pamefanikiwa, huyu kafanikiwa, huyu kafanikiwa, huyu kafanikiwa, ni mafanikio yetu sisi serikali. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia namna gani they can solve problem kama hizi ili kuhakikisha pande zote mbili zinaondoka zimefanikiwa. Wakifanikiwa wao, serikali imefanikiwa, ndio serikali inachotaka. Lakini kikubwa ukiniambia mimi kwa wachezaji bado naendelea kusisitiza kwamba sasa hivi michezo, especially michezo ni ajira. Michezo ni ajira. Kwa hiyo matumizi sahihi ya umri ni kitu cha msingi sana. Matumizi sahihi ya umri. Unacheza kipindi kidogo sana. Unajua miaka 10 sio miaka mingi. Unacheza, Mungu amekujalia labda unacheza miaka 20, ukishafika tu 30, sio 32, kwenye football wewe unaitwa ni mkongwe. Ukishafika 32 ni mkongwe, wakati katika utumishi wengine kama utumishi wa umma, huyu ni kijana, lakini kwenye football wewe ni mkongwe. Kwa hiyo kwa wachezaji mimi niwasisitize kwamba matumizi sahihi ya umri kwa manufaa ya kwao na manufaa ya taifa ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo kwa wachezaji mimi nawasisitiza katika hilo. Kwa wenzetu wamekuwa wakisisitizana, wamekuwa wakipewa semina tangia wakiwa wadogo, na ndio sababu unamkuta unaweza ukamkuta kijana Nigeria labda au East African countries yote zile, unamkuta yuko mtaani, lakini yeye malengo yake yuko mtaani, wala si timu yote, lakini malengo yake anakwambia mimi nataka nicheze Barcelona au nicheze Liverpool. Lazima ufikirie mbali, hutaki kufikiria hapa. Lazima ufikirie mbali, hata kama hauna hata shilingi, waza trilioni 1, usiwaze 200,000. Ukipata 200,000 unaridhika. Wakati ukiwa umewaza trilioni 1, ukipata bilioni 2, ina maana ndio unaongeza kasi ya kupata hiyo trilioni 1. Kwa hiyo hata kwenye vipaji kwa vijana, mimi ninawasisitiza wawe na vision ya kuona mbali, lakini pia watumie umri sahihi kwa
Huyo ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai maarufu kama Tembele, akiwashauri wachezaji wa Kitanzania kuwa na mameneja ambao watawasimamia mambo yao ikiwemo swala la mikataba ili kuweza kuondoa malalamiko haya ambayo imeonekana kuwa yakizungumzwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hatua hiyo imekuja baada ya sakata la Feisal Salum Feitoto Kimwaga na Young Africans kuwa na mgogoro wa kimkataba uliomalizwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kudai mchezaji huyo ni mwajiriwa wa Young Africans. Na kiungo huyo leo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amechapisha taarifa ambayo kama imeibua maneno ya kitofauti zaidi kwenye Instagram account yake. Kuna jamaa anaitwa Jean San Glam, si ndio? Kwenye Instagram alichapisha kwenye Insta story yake akaandika kwamba kumkosa Feisal mwezi mzima uwanjani hii ni dhambi, kuna mtu atajibu siku moja mbinguni. Then aka hashtag imani yangu, akaweka emoji, yani ishara ya kunyanyua mikono hivi kama amesalimu amri. Then akamtag Feisal Feitoto, na Feitoto ameichukua hiyo na kwenda kuipost kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kana kwamba anakubaliana pia na kile ambacho Mwamba amekichapisha kwenye Instagram. Maamuzi haya ya serikali sasa kufikia hatua kuweza kutoa tamko kwenye hiki ambacho kinaonekana, manake imetia neno pia kwenye issue ya Feitoto, unadhani inaweza ikaongeza nguvu kubwa zaidi katika kulimaliza hili jambo kwa kiwango gani?
Feitoto bwana, mambo ni mengi. Nguvu nyingi sana zimeshakaa katikati hapa.
Ndio.
Mpaka zingine za kiserikali. Lakini bado tunashuhudia mambo ni yale yale, obvious kila siku. Labda pengine mchezaji huenda kanakaa. Unajua kuna wakati mtu hata kibinadamu unaweza ukawa na mshauri mmoja ambaye akawa unamsikiliza sana na nguvu sana, yuko more powerful. Huenda akawa pengine kwa mfano mtu kama Feisal, mwalimu labda mzazi au meneja ambaye anamsimamia, ukawa unamsikiliza unamshauri sana, lakini kuna wakati unakaa unafikiria unasema hapana, hapa napoenda bana, hapa kuna kitu nakosea. Huenda ikafika hivyo kwa mtu kama Feisal, akakaa chini akajifikiria mwenyewe akasema hapa mbona napoenda kama vile naenda kupoteza kile ambacho nakifanya, kwa sababu sasa hivi naenda takriban miezi miwili mchezaji hajaonekana kwenye pitch, nafanya mazoezi wakati bwana kuna mambo ambayo yanaendelea. Na ukiangalia kuna vitu ambavyo amevizungumza vizuri sana hapo Ali Mayai Tembele, kwamba mchezaji kama mchezaji wana muda mchache sana kucheza kwenye soka. Yaani sasa hivi mchezaji ukijitahidi sana umelipiga soka mpaka kumaliza maliza ile miaka 36, yaani anacheza humo.
Miaka
Yaani umejitahidi sana 37 umeenda 38 ndio hivyo yani.
Na huko nako wanakuita mzee, yani wanakuita mkongwe ya.
Yaani yuko mzee. Na bado kuna vitu ambavyo vitapungua. Au utakuwa kama vile jinsi ambavyo ulivyokuwa na miaka 25, 24 au pengine mpaka 28.
Mpaka yani miaka hiyo mimi nasemaga mwisho sana miaka 28 29, yani ukishafika 30 tu kuna vitu fulani vinaanza kuzingua zingua. Licha wapo ambao watu wana mili mizuri, unaweza kucheza miaka 33 ukamwona kama ana miaka 28, mtu wa miaka 34 35 ukaona kama miaka 29. Wapo tunawaona kina Saido Ntibazonkiza na vitu kama hivyo, lakini kuna watu ambao tunaona yani umri wao na kile ambacho wanakifanya zamani ni tofauti kabisa, kina Gael Bigirimana, yani iko wazi mifano inazungumzika hivyo. Kwa hiyo mtu kama Faisal, kitu ambacho amekizungumza Ally Maitembele, huenda kwa hiyo mama mchezaji lazima ashtue kidogo. Miezi miwili sasa hivi sijacheza boli. Vipi? Licha kuwa anafanya mazoezi pengine huku hapa ambapo nilipo ama huko ambapo alipo kwa Zanzibar, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa team, yani kucheza na wachezaji wenzako ambao wana profile kubwa. Yaani kule ulipocheza na profile ambayo ni ndogo unaweza ukaonea, kwa sababu kuna vitu ambavyo ushavipata katika timu ambayo na wachezaji wenye profile kubwa. Kwa hiyo huenda pia ni kitu ambacho kikamshtua, lakini ni kitu kizuri sana amekizungumza Ally Maitembele hapa.